Aliloamrisha. Sasa hii swala ya kuwa maulidi ni ibada si ibada, sisi twasema kumsifu mtume ni ibada, kumswalia mtume ni ibada, kusoma Qur'ani ni ibada, kukusanyika kwa ajili ya kumsifu mtume ni ibada.
Basi inshallah. Basi inshallah. Turudishe huku kwa inshallah, tumefika karibu na mwisho, tumebakia dakika ngapi? Swala la mwisho upande huu.
Sayyid Abdulqadir Al-Ahdali, watoto wa kuuliza maulidi ni ibada, usinene kusifu mtume ni ibada.
Tusubiri inshallah.
Kwa kuuliza maulidi, na mimi nayajua maulidi na wewe wayajua. Kwa kuuliza maulidi ni ibada, basi.
Alhamdulillah. Tusubiri inshallah.
Sasa mimi nataka kumuuliza yeye shekhe pia kama nilivyoulizwa,
Subirini tafadhali, wako na mashehe hapa au tutafunga.
mafhumu yake ya maulidi ni nini?
Waache mashehe kwa mashehe tafadhali.
Sasa huwezi kuniuliza maulidi ni ibada si ibada. Maulidi mafhumu yake, sisi tuna mafhumu yetu. Huyu Sheikh Ali hapa, Ustadh Ali amesema la mushaha fil istilahat. Sisi kwetu sisi twasema maulidi ni sifa za Mtume, ndio tukasema sifa za Mtume ni ibada.
Basi
Shehe, usende huku na huku. Wewe ibada wajua na mimi najua. Wewe maulidi wajua na mimi maulidi najua. Wananchi hapa nimekwambia wajua, nishakiona mimi sijui. Hujui, ukiwa hujui nitakufundisha mwenzangu, lakini najua wajua. Sasa hiyo ibada uijuao ambayo na mimi naijua pamoja na wewe, na maulidi haya yako tele mijini, hamuoni kula kuchako huzidi, yako tele mijini.
basi inshallah tuulize swali tu mara moja.
Sasa nakuuliza maulidi wana ndio wakuudhao ukwambia kikwetu ni ibada basi.
Bismillah inshallah. Tajiri tena pia au ايش الشيء؟ Swali la mwisho inshallah.
Nawaambiaje? Maulidi kwa istilahi zetu sisi, kwa terminology yetu sisi, maulidi ni watu kukusanyika kumsifu Mtume, ni mkusanyiko wa watu kueleza sifa za Mtume. Sasa mkusanyiko huo wa watu kusifu na kueleza sifa za Mtume kwetu sisi ni ibada.
Basi inshallah sasa wakati umetumalizikia, alhamdulillah tumeshukuru. Maswali ndio, lakini wakati umetumalizikia. Moja moja inshallah. Kwa awamu moja moja. Bismillah. Moja moja inshallah. Haraka haraka. Moja moja. Ndio wakati ndio wakati. Bismillah.
Salamu alaikum Sheikh Abdul Karim.
Bismillah, haraka haraka.
Ni ya huku sio? Salamu alaikum. Swali langu habibi, nataka uniweke sawa. Umekuja kutetea maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nataka kujua ni mtume yupi mliokuja kumtetea nyinyi? Ni mtume yule alobebwa na Mama Amina miezi 9 kwenye mimba, ama ni mtume huyu aloumbwa na nuru ya Mungu?
Suala alouliza huyu ni zuri, na suala hili mimi Sitaki kuliweka huku na huku, nataka kulipeleka kwa Ibn Mas'ud moja kwa moja, maneno yake ambayo kwamba yamenukuliwa na Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Al-Fatawa Al-Kubra. Nawapeleka moja kwa moja kwenye maneno ya sahaba ambayo mimi nimeyanukuu katika kitabu cha Al-Fatawa Al-Kubra ya Ibn Taymiyyah. Ibn Mas'ud asema, inna rabbakum laysa indahu laylun wala naharun nuru samawati wal ardi min nuri. Kwa hivyo mwangaza wa mbingu na mwangaza wa ardhi tunaopata watokana na sehemu ya Mwenyezi Mungu. Mwataka kutuambia namna hiyo? Kwa hivyo ikiwa sisi tumekufuru, basi ametangulia Abdullah bin Mas'ud akakufuru. Abdullah bin Mas'ud sahaba, Sheikh Ahmad Muhammad Musallam sahaba asema, inna rabbakum laysa indahu laylun wala naharun nuru samawati wal ardi min nurihi, kutoka nuru ya Mwenyezi Mungu.
Basi
Na Sheikh nataka kukuambia kitu kingine.
tujibu Sheikh.
Ikiwa mimi umesema imetangulia huku, na hii ya Nabii Allah Adam imetangulia na maneno fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi, yametangulia maneno kadhaa ya kumuumba Mwenyezi Mungu. Je, kila mwanadamu ana roho? Je, kwa aya hii itakuwa Nabii Allah Adam ile roho yake ile mwaka hai ilikuwa ni roho ya nani?
Sheikh Abdul Qadir.
Kwa hivyo Qur'ani itakuwa ndio imetufundisha sisi huo Ukristo na Uyahudi.
Bas. Sheikh. Swali moja la upande huu. Upande kama mko na swali moja tuulize basi inshallah tumalize.
Mimi nina swali kwa Ustadh Abdul Qadir upande huu.